Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tuko katika mlango wa sala na leo tunaingia atatawwu ba'da tulu'i alfajri wa kabla salati subhi. Lipo eh? Lipo Sheikh? Haya, atatawwu, kuswali sunna, baada tulu'i alfajri, baada ya kuchomoza alfajiri sadiq, wa kabla salati subhi, na kabla ya kuswali sala ya asubuhi. Atatawwu, kuswali sunna, baada tului alfajiri, baada ya kuchomoza ile alfajiri sadiki, wa kabla salati subhi, na kabla ya kuswali swala ya asubuhi. An Yasari, kutokana na bwana Yasari maula bin Ammari, huyu ni mwachwa huru wa Ibn Ammari, kala, amesema raani Ibn Umara, aliniona mimi Abdallah bin Umar, wa ana usalli, nikiwa nasali, baadama talaa alfajr, baada ya kuchomoza alfajr sadiq. Faqala, akasema, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, kharaja alaina, alitoka akaja kwetu, wa nahnu nusalli, na sisi tukawa tunasali, hadhihi saa, muda huu huu kama huu unaoswali wewe. Fakala, Mtume akasema hivi, liyuballigh shahidukum, afikishe habari hii shahidukum, yule aliyehudhuria wenu aliyopo hapa, ghaibakum, amfikishie yule ambaye hakuwepo hapa. Amfikishie nini? Amfikishie ya kwamba alla salata ba'da subhi, ya kwamba hakuna kuswali suna baada ya kuchomoza alfajiri, illa rakaataini, isipokuwa ni zile tu rakaa mbili za kablia. Yaani ule muda ikishachomoza ile alfajir sadiqi, hakuna sala nyingine ambayo pale ya suna yatakiwa kuswaliwa zaidi ya zile rakaa mbili za kablia ya sala ya alfajiri. Tuko pamoja sijui? Hadithi hii rawahu Ahmad, imepokewa na Ahmadi wa Abu Daudi na Abu Daudi. Wal hadithi, na hadithi hii, wa in kana dhaifan, ijapokuwa hadithi hii ni dhaifu, hii hadithi ni dhaifu sanadi, illa, isipokuwa anna lahu turqan, ya kwamba inazo hadithi hii njia nyingi. Turqa jamu ya tariq, imekuja kwa njia nyingi, na hadithi dhaifu ikija kwa njia nyingi, tulipita kwa wale waliopita kwenye ulumul hadithi, yukawi ba'dhuha ba'dhan, inaitia nguvu, zinatiana nguvu baadhi yake kwa nyingine. Yani dhaifu plus dhaifu is equal to hasan, au inawezekana ikawa sahihi. Fatanhadhu, sasa zikishatiana nguvu njia hizo nyingi, fatanhadhu, itanyanyuka hadithi hii lilihtijaji biha, kufaa kutumika hoja hadithi hiyo. Hoja gani? Ala karahati tatawu'i, hoja inayoonyesha kwamba kuna umakuruhu wa kuswali sunna baada tului lfajiri, baada ya kuchomoza alfajiri sadiki, biakthari min rak'atai alfajiri, kwa zaidi ya rakaa mbili za alfajiri za kablia. Yaani pale kabla haujasali sala yenyewe asubuhi, hapa ukaleta sunna zaidi ya rakaa mbili ni makuruhu. Wasema ni makuruhu, maanake sio haramu eh? Ni makuruhu. Pale zilizopo ni zile rakaa za kablia tu. Afadahu Shaukani, Amelifidisha hilo Imam Shaukani kwamba ndivyo ilivyo. Wa dhahaba al-Hasanu, na pia amekwenda katika kusema Imam Hasan bila shaka al-Basri, wa Shafi'i na Imam Shafi rahimahumullah, wa Ibn Hazmi na Ibn Hazmi, wao wamekwenda katika kauli ila jawazi atanafulu, wao wanajuzisha, wanaona inafaa kuswali suna mutlaqan, moja kwa moja bila karahatin. Tena wanaona wao kwamba inafaa kuswaliwa sunna muda ule, ukiacha ile sunna ya kablia inafaa pasi na karaha. Wa kasara Malikun, na akafupisha kusema Imam Maliki aljawazi, yeye akafupisha kusema kwamba akajuzisha, lakini liman fatatuhu salatu llaili liudhurin, yeye amefupisha, hakusema kwamba yajuzu moja kwa moja. Yeye kasema sawa inafaa, lakini kwa sababu gani? Kasema inafaa liman, ni kwa yule tu ambaye fatatuhu, ambaye amepitwa salatu laili na sala ya usiku, kwamba yeye pengine ana kawaida anakuwa anasali qiyamu laili, lakini sasa siku ile kapitwa, kaja kuamka muda ule alfajiri sadiki ishachomoza, huyu yeye ndiyo inajuzu kwa mujibu wa Imam Malik liudhurin, kwamba yeye inajuzu kwa sababu ya udhuru. Yeye kapata udhuru kwamba ana uradi wake ambao alikuwa akiufanya usiku, kapitikiwa, kaja kuamka muda ule, yeye itafaa kuswali. Lakini kama si hivyo, kwa mujibu wa Maliki, naye anaungana na wale wa nyuma kwamba haifai. Ama kwa upande wa Imamu Shafi'i na kwa upande wa Imamu Hasan al-Basri na Ibn Hazmi, wao wanaona inafaa moja kwa moja. Wadhakara, na akataja annahu, ya kwamba balaghahu, ilimfikia habari, anna Abdullah bin Abbasi, ya kwamba Abdullah bin Abbasi wal Qasim na Qasim bin Muhammadi wa Abdullah bin Amiri na Abdullah bin Amiri bin Rabia huyo, autaru, waliswali witri baada alfajiri, baada ya kuchomoza alfajiri. Hapa ndiyo amejengea hoja Imam Malik yeye aliposema kwamba kuswali sunna ukiacha rakaa mbili za kabla asubuhi baada ya kuchomoza alfajiri haifai ila kwa udhuru, kwa yule ambaye kapitwa na swala yake ya usiku. Amejengea hoja kwamba hadithi hii ya kwamba Qasim Abdullah bin Abbasi, Qasim Muhammad bin Abdullah na Amir bin Rabia autaru, hawa waliswali witri baada alfajiri, baada ya kuchomoza alfajiri. Ni kwa sababu gani hawa? Ina maana wao walipitikiwa na witri yao, wakaja wakajikuta wameingia kwenye maeneo ya wakati wa alfajiri sadiki tayari, basi hawakuacha witri yao, waliswali witri yao muda ule, kuonyesha kwamba kwa mtu kama huyu inafaa. Tupo jamani? Wa anna Abdullah bin Mas'udi, pia akajengea hoja nyingine ya kwamba Abdullah bin Mas'udi kala, akasema ma ubali, mimi sijali, lau uqimati salatu, hata kama itakimiwa salatu subhi, sala subuhi, wa ana autiru, mimi nitapiga witri yangu kama itakuwa imenipita. Hii yote kuonesha kwamba kwa aliyepitwa na swala yake ya usiku, basi muda ule kwake si makuruhu, anafaa kuswali. Lakini ambaye si huyo, ina maana hafai kuswali kwa mujibu wa Imam Malik na wale waliopita nyuma. Wa an Yahya bin Saidi, na kutoka kwa Yahya bin Saidi annahu qala, hakika yeye kasema hivi, kana Ubadata bin Samiti, alikuwa sahaba Ubadata bin Samiti, ya ummu qauman, alikuwa anawaswalisha watu. Fakharaja yauman, siku moja akatoka, ila subhi, kuja kwenye kuswali sala asubuhi. Imamu huyo alikuwa ni imamu awaswalisha watu. Siku moja akatoka akaja msikitini, yauman ila subhi, kuja katika sala asubuhi. Alipofika pale msikitini, imamu kashakuja, fa akama almuadhinu, akasimama muadhini salati subhi, yule muadhini wa sala ya asubuhi kamuona imamu kashaingia. Kwa hiyo imamu kaingia, muadhini kasimama, ina maana alikusudia kutaka kukimu, si ndio? Kwa ajili ya sala. Fa askatahu Ubadata, Ubada akamtuliza, akaambia mzee, subiri kwanza. Fa askatahu Ubada, Akamnyamazisha Ubada, maana usikimu kwanza, hata autara, mpaka akaswali witri yake. Inaonekana siku hiyo alipitwa na yeye. Kwa hiyo hii zote zaonyesha kwamba ikiwa wewe ulikuwa na udhuru, una sala yako ya sunna ya usiku ambayo imekupita, basi inafaa kuswali muda ule. Lakini kama hauna hiyo tabia, basi na hivyo hujapitwa, basi baada ya kuchomoza alfajr sadiqi, kwa mujibu wa maimamu hawa wengine, pale hapatakiwi kuswaliwa swala nyingine yote ya sunna zaidi ya zile rakaa mbili za kablia ya asubuhi. Ama kwa upande wa Imam Shafi tusisahau, na Imamu Hasan al-Basri na Ibn Hazmi, wao wanaona hakuna umakuruhu wowote. Thumma salla bihim subha, akaswali witri yake. Baada ya hapo salla bihim subha, akawaswalisha asubuhi. Hadithi nyingine, an Said bin Jubair, kutoka kwa Said bin Jubairi, anna ibn Abbasin, kwamba hakika Ibn Abbasi raqada, alilala siku moja, thumma staiqadha, kisha akaamka, thumma qala li khadimihi, halafu akamwambia mtumishi wake, akamwambia undhur, hebu nenda kachungulie msikitini, ma sanaa nnasu, watu wafanya nini? Kamtuma mtumishi ende akachungulie msikitini watu wanafanya nini, wesha swali au vipi? Na kipindi hichi Abdullah bin Abbas alikuwa kesha alipofua huyu sahaba mwishoni, alikuwa kipofu kipindi hicho, tena haendi tena msikitini. Akamtuma hadi kachelewa kuamka, akamwambia hadimu wake, hebu katizame kule msikitini watu wanafanya nini, maana yake tayari watu wanasali hawajasali au vipi? Tupo. Undhur ma sanaa an-nas, kaangalie nini wanafanya watu msikitini. Wa huwa, na yeye Abdullah bin Abbas, yaumaidhin, siku hizo, kad dhahaba basaruhu, ilikuwa macho yake yameondoka, maana alipofua. Fadhahaba alkhadimu, akenda yule mtumishi, thumma rajaa, kisha akarudi kwa Abdallah, faqala, akamwambia kad insarafa nnasu, watu weshaswali weshaondoka. Kad insarafa nnasu mina subhi, watu weshamaliza kuswali weshaondoka zao. Fakama Ibn Abbasi, akasimama Ibn Abbasi, faautara, akapiga witri yake muda huo. Thumma salla subha, kisha akasali sala ya asubuhi. Jamani, hii yote yatufunza kwamba wewe kama ulikuwa na sala yako ya usiku ikakupita, basi wakati ukiamka wowote ule uradi wako usiuache, ndio muda wake. Tuko pamoja nafikiri? Haya, tunaendelea. Atatawwu athna al-iqama. Sasa tunaingia kuswali sunna athna al-iqama, wakati panakimiwa. Yaani sasa mtu anasimama anakimu, wewe waswali sunna. Vipi hili jambo nalo? Atatawwu, kuswali sunna athna al-iqama, wakati panakimiwa. Idha uqimati salatu, pakikimiwa sala, kuriha, inachukizwa alishtighalu bitatawwu'i, kujishughulisha kuswali sunna pale panakimiwa kuswaliwa swala ya faradhi. Sasa wewe tena ukashughulikia sunna, hilo jambo makuruhu. Kuriha, hakusema haramu, Kuriha ni makuruhu, unatakiwa ukate sala yako uende ukasimamishe sala ya fardhi ambayo ndiyo iliyokushakimiwa. Tupo pamoja? Idha uqimati salatu, ikikimiwa sala ya faradhi, kuriha ishtighal, inakarihishwa ni makuruhu kujishughulisha bitatawu'i, kuswali sunna. Kwa ushahidi gani? Fa an Abi Huraira, kutokana Abi Huraira, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, idha uqimati salatu, ikikimiwa sala, fala salata, hakuna sala nyingine hapo, illa almaktuba, isipokuwa ile ya faradhi tu basi, hakuna tena sunna hapo. Kwa hiyo ukisikia sala inakimiwa, wewe unatakiwa kama ulikuwa unaswali sunna, basi ukate sunna yako uende ukaswali jamaa pamoja na ya imamu. La, tena inakimiwa uko mwishoni, malizia kabisa. Tuko pamoja? Inakimiwa, wewe unaswali sunna lakini kushakuwa tena uko mwishoni mwishoni, amalizia. Madha unahisi unawahi. Tuko pamoja eh? Lakini kama si hivyo unatakiwa ukate sala. Lakini wewe ukataji wa sala unatakiwa ukate kwa nidhamu.
Sio ukate tu kwa utaratibu uliokuwa haukubaliki. Yaani si kwa mathalani umekaa ulikuwa uko kwenye qiyam tena moja kwa moja ukachomoka tu. Swala inakatwa kwa kukaa kitako ukatoa salamu alafu ndo ukaenda. Tupo eh? Na kama ulikuwa uko kitako ina maana utoe salamu uende ukasimamishe swala ya faradhi. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine imekuja hivi, illa allati uqimat, yani hakuna swala tena pakikimiwa illa isipokuwa swala inayokuwepo pale, allati uqimati, ni ile tu iliyokimiwa ndiyo swala iliyopo. Ile nyingine hapo kama kuna sunna, kuna baadia, sijui kuna nini kablia, sijui hakuna tena wakati huo. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Muslim, imepokewa na Ahmad na Muslim, wa ashabi sunani na ashabi sunani. Nyingine wana Abdullah bin Sarjasi, kutoka kwa Abdallah mtoto wa Sarjasi, kala akasema, dakhala rajulul masjida, aliingia kijana mmoja msikitini, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi salati alghadati, na Mtume rehma na amani juu yake, fi salati alghadati, alikuwa katika sala ya asubuhi. Alghadati, sala ya asubuhi. Mtume anasali, kaja jamaa huku nyuma, fasalla rak'ataini, huyu kijana yeye hakuingia kwenye jamaa, akakaa pembeni kaswali rakaa mbili, fi janibil masjid, kakaa pembezoni ya msikiti. Thumma dakhala ma rasulillah, halafu akaingia kwenye jamaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma sallama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wakati alipotoa salamu Mtume rehma na amani juu yake, maana alipoanza kuswali, qala, akasema, ya fulani, we fulani we, bi ayi salataini i'dadatta, ni ipi katika sala mbili uswali ambayo unaihesabu kuwa ni swala ya asubuhi? Maana uliswali swala kule pembeni alafu ukaingia swala ya asubuhi, hasa wewe uhesabu ni ipi? Ni ile uliyoswali kule pembeni au ni hii? Hii kuonyesha kwamba alama ya kumkemea eh? Bi ayi salataini, ni ipi katika sala mbili i'tadatta uliohesabu? Bisalatika, kwa sala yako hasa, wahdaka, ile uliyoswali peke yako ndio swala unahesabu kwamba ni swala, am bisalatika maana, au ile sala yako uliyoiswali na sisi, ipi uliohesabu kwamba ndio swala ya asubuhi? Hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Muslim wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Nasai na Imamu Nasai. Wa fi inkari rasuli sallallahu alaihi wasallam, na katika huku kumkemea mtume jamaa huyu, ma adami amrihi, lakini pamoja na kwamba hakumuamrisha biiada, kuswali upya, ma salla ni iada, kurejesha ma salla, kila chosali. Hii dalilun, inaonyesha dalili ala sihhati salati, kwamba saha imesihi. Narudia, wa fi inkari rasuli, na katika lile tendo la kumkemea mtume sallallahu alaihi wasallam, yule jamaa alimkemea akamgomba kama tulivyoona, lakini ma adami amrihi, hakumuamrisha biiadati, kuirejesha ma kile ambacho swali chosali kwamba swali tena, hakumwambia hivyo. Hiyo ni dalilu inafahamisha ala sihhati salati, kwamba sala inasihi. Yani kama itakuwa pamekimiwa swala ya fardhi inasaliwa tupo, wewe ukaswali pembeni sunna, swala yako inaonekana kwamba inafanyaje? Inakubaliwa. Maana kama haikubaliki, mtume baada ya kumgomba ingemwambia swala yako ile irudie tena. Kwa hiyo alimgomba kuonyesha kwamba lile tendo si zuri, ndio maana wakasema makuruhu, lakini hakumwambia kwamba ile sala bwana haijakubalika, rejea tena kuswali. Kwa hiyo inaonekana kwamba sala inakubalika, lakini si kitu kizuri kufanya hivyo. Wa in kanat makruha, ijapokuwa kufanya hivyo ni makuruhu, lakini sala inakubalika. Hadithi nyingine, wa Ibn Abbas qala, kutoka kwa Abdullah bin Abbas amesema, kuntu usalli, nilikuwa mimi nasali, wa akhadha almuadhdhina, huku akaanza muadhini fil iqama, akaanza kukimu. Mimi nasali, muadhini akaanza kukimu. Basi alipokimiwa, fajadhabani nabiyullah, akanivuta mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wakala, akanambia, atusalli subha arbaa, shekhe wewe waswali asubuhi raka nne nini? Maana hizi waswali mbili tayari, huu wakati ni wa swali asubuhi, alafu utaswali na sisi mbili, unaswali asubuhi raka nne wewe? Mtume kamvuta kuonyesha kwamba ule wakati jamani ni nini? Ni makuruhu. Kwa hiyo ukiunganisha maneno hadithi hizi Na zile za nyuma kwamba wale waliokwenda na kauli kwamba ikishachomoza alfajiri sadiki hakuna sala nyingine zaidi ya ile iliyopo. Tupo jamani? Hadithi hii rawahu al-Baihaqi, imepokewa na Baihaqi, wa Tabarani na Tabarani, wa Abu Daudi na Abu Daudi, wa Tayalisi na Imamu Tayalisi, wa Abu Ya'la wal Hakim na Abu Ya'la na Hakim pia. Wakal, na akasema innahu, hakika hadithi hiyo ala sharti shaykhaini, iko sahihi kwa mujibu wa masharti ya shekhe wawili, yani Bukhari na Muslim. Lakini hadithi nyingine, wa Abi Musa al-Ash'ari, kutoka kwa Baba Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, raa rajulan yusalli, alimuona kijana mmoja anasali rak'atai alghadati, rakaa mbili za asubuhi, yani zile sunna, Sunna za kabla ya asubuhi anaziswali. Hina akhadha almuadhinu, pale ambapo alishaanza muadhini, muadhinu yuadhinu, sio pale alipoanza muadhini yuadhinu, kuadhini kwa maana ya kukimu. Tupo eh? Faghamaza manqibahu, Mtume akanyanyua mabega yake, sawa eh? Yani ile alama ya kuponda bwana, mtu anafanya msimu, sawa. Faghamaza manqibahu, yani akashusha Mtume mabega yake. Wakala, kashusha mabega huku anasema ala kana hadha kabla hadha, hivi isingekuwa jambo hili kabla ya kukimiwa? Manake huyu anasali, si ndio? Ala kana hadha kabla hadha, hivi isingekuwa kuswali, ingeswali kabla ya hili. Tupo. Hadithi rawu Tabarani. Qala al-Iraqi, amesema al-Iraqi isnaduhu jayidu, mategemezi ya hadithi hiyo ni jayid, ni mazuri tu. Al-adhan, adhana, al-adhan, adhana, al-adhan. Nini maana ya adhana? Kwanza adhana maana yake huwa i'lamu, ni kitambulisho, bidukhuli wakti sala, ni kitambulisho bidukhuli wakti sala, cha uingiaji wa wakati wa sala. Yani ukisikia adhana manake unatambulishwa kwamba umeingia wakati wa sala. Hiyo ndio maana ya adhana kilugha. Lakini i'lamu ni kitambulisho, bidukhuli, kinachotambulisha uingiaji wakati sala, wa wakati wa sala, lakini bialfadhin makhsusa, wanatambulishwa kwa maneno maalumu, sio kuambia jamani wakati tayari. Bialfadhin makhsusa, kwa maneno makhsusi, yani maneno maalumu. Wa yakhsulu bihi dua, na kunapatikana kwenye maneno hayo wito. Kwa hiyo ina maana mbili eh? Ni kitambulisho kinachotambulisha uingiaji wa wakati, lakini ndani ya kitambulisho kile wa yakhsulu bidua, kunapatikana ndani yake wito ila aljamaa, kwamba wanaitwa Waislamu waje kwenye kuswali nini jamaa. Wa idhhari sha'airi lislam, na kudhihirisha sha'airi lislami, pambo la Uislamu. Maana katika mapambo Uislamu ni swala ya jamaa. Swala ya jamaa shekhe ni katika pambo ya Uislamu eh? Mji ukiwa hauswaliwi jamaa, hata kama ni Waislamu kisheria, hao watu wafaa kupigwa vita, wafaa kupigwa vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mji ambao hauswaliwi jamaa, maanake hapaadhiniwi, hapa nini, hapaadhiniwi, hapasikilikani adhana. Mtume alikuwa anakwenda na jeshi, hata kama nyewe ni Waislamu, lakini akiwa anasikia adhana mtaa mji huo, basi haji na jeshi, anajua hapo kuna nani, kuna Waislamu. Na maana kama kuna adhana, maana yake panaswaliwa nini jamaa, kwa sababu adhana maana yake ni kuwafahamisha watu kwamba wakati umeingia, lakini vile vile ndani yake kuna wito wa kuwaita waje kuswali jamaa, na ni sha'airi lislam, ni katika mapambo ya Uislamu. Wa huwa, na adhana wajibun au mandubu. Sasa tuambia nini shekhe? Tuambia adhana ni wajibu au mandubu au suna. Kachukua mpira kaupiga na viambaza eh?
Kiupigia piga kule pu, utapiga kule, alafu utarudi utagonga na huko. Hapa inaonyesha dalili kwamba yeye hajakosea kusema hivi. Inaonekana kwamba yeye katika bahthi yake hapa alipokuwa anaandika alikuwa hajapata uhakika kwamba ni wajibu au ni sunna, ndio maana akasema wajibu au sunna. Tupo eh? Lakini si kwamba inakwenda kote kuwili, hapana, inakaa kwenye sheria moja tu, aidha ni wajibu au itakuwa ni nini? Ni sunna. Lakini kauli sahihi ni wajibu, sio sunna. Tuko pamoja? Kauli hasa sahihi ni adhana ni wajibu, si nini? Si sunna, kwa dalili tele. Moja hii ambayo nimeisema hapa nyuma kwamba Mtume sallama ilikuwa kama mji hauadhiniwi anafanyaje? Sasa atakwenda kuwapiga watu kwa kitu cha sunna? Sijui inafahamika kile kitendo kwamba anakwenda vita, maana yake kwamba hilo jambo si sunna, hawezekani wakapigwe watu kwa sababu ya jambo gani la sunna, kuonyesha kwamba ni wajibu. Qala al-Qurtubi wa ghairuhu, wamesema Imam Qurtubi na wenziwe, wasema al-adhan, adhana ala qillati alfadhihi, pamoja na uchache wa maneno yake, ni maneno machache 15 au 17 au 19, ndo adhana ilivyo. Ukizidisha hapo utatuambia mengine umetoa wapi. Asema adhana ala qillati alfadhihi, pamoja na uchache wa maneno yake, yashtamilu ala masail aqida, inakusanya masala ya kumpwekesha Allah, ya tauhidi. Yani adhana yote ni tauhidi. Yashtamil, inakusanya ala masail alaqida, juu ya masala ya aqida, yani ya tauhidi. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu adhana badaa bil akbariya, inaanza na akbaria, Allahu akbar, Allahu akbar, ndo akbaria hiyo, yani Mwenyezi Mungu Allah mkubwa, Allah mkubwa, inaanza na hiyo, si tauhidi hiyo, akida. Akbar maana yake ni ismu tafdhili, maana yake ni mkubwa kuliko yoyote, ni tauhidi hiyo, akida, unampwekesha kwamba yeye ndiyo pekee mkubwa. Inaanza na akbaria. Wahia, na hiyo adhana tatadhamanu wujudullahi wa kamalihi, pia hiyo akbaria Allah kuwa ni mkubwa, tatadhamanu inakusanya ujudullah, uwepo wa Allah, wa kamalihi, na ukamilifu wake. Unaposema Allahu akbar, Allahu akbar, maana yake kwenye hili inakusanya kwamba umethibitisha kwamba Allah yupo, usingesema Allah mkubwa. Halafu pia baada ya kusema kwamba Allah yupo, unathibitisha kwamba pamoja na kuwepo kwake, lakini kwamba kakamilika, na ndiyo maana ukasema mkubwa zaidi kuliko yote. Thumma, kisha baada ya akbaria, thanna nambari 2 bitauhidi, inakuja kalimati tauhidi, wa nafyu shirki, na kukanusha shirki. Baada ya Allahu akbar wallahu, inakuja nini? Kalima tauhidi, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hii ndio kalima tauhid, kwamba nashuhudia kwamba hakuna astahikie kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwa hiyo neno hili ni kalimatu tauhidi, ndio linakuja nambari 2 bitauhidi. Na unaposema hivi kwamba nashuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa ila yeye, wa nafyu shariki, yani inakuwa umekanusha mshirika, maanake Allah hakuna zaidi yake, umekanusha mshirika kwamba hana mshirika. Thumma, kisha baada ya kalima tauhidi, biithbati risalata li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inakuja adhana kuthibitisha ujumbe wa Mtume Muhammad sallam. Baada ya ashhadu an la ilaha illa Allah, unakuja ashhadu anna Muhammada rasulullah, unathibitisha risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhana hiyo. Thumma, kisha baada ya kuthibitisha ujumbe wa Mtume, daa ila taa. Sasa muadhini anawaita watu waje kwenye taa almakhsusa, tena taa maalumu. Wito huo anaowaita watu kuja kwenye taa hiyo, Ukuba shahadati birisala, baada ya kumaliza ile shahada ya risala, yani baada ya ashhadu anna Muhammada rasulullah, ndio unakuja hayya ala sala, yani njoni, njoni kwenye sala, wawaita sasa. Sawa. Kwa nini? Liannaha, yani kwa nini kwamba sasa watu waitwa kwenye sala baada ya shahadatu risala, yani baada ya kushuhudia risala ya mtume ndio sasa wao waita watu, imekuja kuitwa watu kwenye nini? Sala. Kwa nini iwe hivyo? Liannaha, kwa sababu sala la tu'rafu, haiwezi kufahamika sala illa min jihati rasuli, isipokuwa sala itafahamika kwa upande wa mtume sallama, umuangalie yeye kaiswalije, ndio utajua kuswali. Kwa ndio maana ikaja mtu aitwa mtu kwenye kuswali baada ya kwenye shahada ya kushuhudia risala ya mtume, ndio watu sasa wanaitwa kwenye swala. Hii ni kwa sababu swala huwezi kuijua swala yako ila swala utaijua kupitia mtume, na ndio maana akasema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mulivyoniona mimi nikiswali. Thumma, kisha baada ya kuitwa watu kwenye sala, daa ila alfalahi, wakaitwa muadhini sasa akawaita watu kwenye falah, kwenye mafanikio. Falah ile hayya ala alfalah, yani njoni katika mafanikio, njoni katika kufaulu. Tupo jamani? Wa huwa albaqa'u daimu, na falah yani kwenye mafanikio, yani ni abaqa'u daimu, yani ni kubakia kwenye kufanikiwa daim. Wafihi, lakini katika hiyo hayya alal falahi alishara inaashiria ila almaadi, kwamba hayo mafanikio almaadi ni huko tunakokwenda kwenye miadi ya ahadi mbele, yani akhera, ndio mafanikio hayo ambayo yatakuwepo. Ingawa mafanikio yanaanza kupatikana hapa, lakini yakusudiwa mafanikio ni thumma, kisha baada ya kuitwa watu katika falaha, aada, akarudia tena muadhini, ma aada, kile alichokirejea. Kwa nini kakirejea? Taukidan, kwa ajili ya kutia taukidi, kutia nini? Msisitizo. Si alianza na Allahu akbar Allahu akbaru, alafu akaja na shahada ashhadu an la ilaha illa Allah mara mbili, akaja na shahada risala mara mbili, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, akaja na dua ila salah hayya ala salah mara mbili, akaja na falahi hayya ala falah mara mbili, alafu ndo tena ile ile Allahu akbar Allahu akbar, sawa. Anarudia tena ile ile ya mwanzo, Allahu akbar mwanzo alianza, anakuja tena Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illa Allah, si ndio? Hiyo ndo adhana. Fadluhu, fadhila ya adhana. Warada, imepokelewa fi fadhili aladhani, hadithi zinazoonyesha fadhila na ubora wa kuadhini, walmuadhinina, na ubora ya waadhini, ubora wa kuadhini na waadhini, Yani kule kuadhini kwanza, ubora wa kitendo cha kuadhini, walmuadhinina, na ubora wa wale waadhini. Zimekuja riwaya kuonyesha ubora wa mambo hayo. Ahadithu kathira, zimekuja hadithi nyingi tu. Nadhkuru ba'dha, si tutataja baadhi hapa, fima yali, kama hivi ifuatavyo. Ya kwanza, an Abi Huraira, kutoka kwa Baba Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, hakika Mtume rehma na amani yake kasema, lau ya'lamu nnasu, lau wengekuwa wanafahamu watu, ma kile kinachopatikana fil adhani, katika kuadhini, wa safi alawali, na kinachopatikana kwenye safu ya kwanza, wengekuwa tuwajua kipatikanacho, basi kungekuwa na vita. Hapa kuna maneno mahdhufu yatieweye, kungekuwa na nini? Vita. Kila mmoja ingegombania kuadhini, ingekuwa ugomvi bwana, sawa eh? Tungeazini pengine watu wangapi? 15. Mmoja bwana utasema la kwanza, mimi nitasema la pili, sio? Mmoja Allahu akbar Allahu akbar, mmoja mwingine Allahu akbar, mwingine sio Allah, mwingine ashhadu an la ilaha illa Allah. Ingekuwa vita mpaka adhana inakwisha. Kwani haijuzu kufanya hivyo? Haina juzu jamani. Kuadhini watu wawili Inajuzu haijuzu jamani? Eh? Sio kuadhini tu maana yake kuadhini mara mbili. Adhana ile ile moja. Huyu anapiga Allahu akbar Allahu akbar, na mwingine anarudia yeye mwingine. Yule yeye kishamaliza na yule Allahu akbar Allahu akbar, au sio? Alafu mwingine arudi ashhadu an la ilaha illa Allah, na yule mwingine ashhadu an la ilaha, au sio? Mpaka wanamaliza. Ninakuuliza ninyi, mimi sijui yafai fai. Haya, kama hakuna jawabu basi pengine itakuja baadaye. Kwa ufupi, Mtume sallam anasema lau wengekuwa watu wanafahamu kinachopatikana kwenye kuadhini, yani thawabu na malipo ya kuadhini yapatikanayo na thawabu zipatikanazo kwenye hii safu ya mbele hapa, wengejua kile kinachopatikana, shekhe, kila mmoja engegombania, engetaka na pasingetosha. Maana safu hii moja msikiti tungekaaje? Tungekuwa hatutoshi, na adhana tusingetosha kuadhini sote. Maana hata ingekuwa tukubaliane kila mmoja hata aadhini tamko moja moja tu, we useme Allahu akbar Allahu akbar, mwingine Allahu akbar, na mwingine wenyewe ushasema basi, wengine yani iwe hivyo basi, pia hatuenei, adhana itaisha, wengine hatujapata. Sasa kwa kuwa wengine hatujapata, ingekuwaje? Shehe, tungekuwa na uchaguzi kama ule wa kuchagua rais. Ndio anasema thumma lam yajidu, kisha wakawa hawakupata cha kuamulia magomvi yao. Thumma lam yajidu, kisha wakawa hawakupata. Hawakupata nini? Hawakukipata kitu cha kuamulia nini? Magomvi. Nilisema hapa kuna maneno yatie wewe. Maneno gani? Yasema watu wengejua kinachopatikana kwenye kuadhini na kinachopatikana kwenye safu ya kwanza. Maneno gani utie? Wengegombana watu. Haya useme wewe, eh? Halafu akishagombana, thumma lam yajidu, kisha wakawa hawakupata. Hawakupata nini? Yani cha kuamulia magomvi yao. Illa an yastahimu, isipokuwa wapige kura, alaihi, juu ya jambo hilo, lastahamu, wengepiga kura. Yani ingekuwa hivyo watu wengegombana na halafu wasingepata cha kuamulia magomvi yao, maana kila mmoja asingekubali kukosa kuadhini na asingekubali kukosa kukaa safu ya mbele. Sasa ingekuwa wengekosa cha kuwaamulia, moja kwa moja wengeingia kwenye kupiga kura. She, vingekuwa vyatembea vikaratasi hapa kila siku hapa, tukifika kwenye kuswali kwanza kura, ehe, nani na nani leo kuingia safu ya mbele. Inatizama safu yachukua kama watu 20, kwa hiyo kura 20, au sio? Waliopata 20 haya tena ungepiga na kampeni kama vile uchaguzi, ili watu wakupe kura wewe. Na kuadhini vile vile watu wangepiga kura, nani adhini? Lakini kwa sababu hatujui, she, safu ya mbele waikimbia, wataka kule nyuma tena, hasa ukae na kipembeni uegemee kidogo. Na kuadhini ndio hivyo hivyo. Sawa, eh? Lastahamu, asema ingepiga kura. Walau yaalamuna, akasema pia, na lau wangekuwa wanafahamu ma fi tahajiri, kile kinachopatikana katika tahajiri, kuja mapema msikitini. Tahajiri ni kufika mapema kabla ya sala, ukaisubiri sala. Wengekijua na hicho faida yake, lastabaku ilaihi, basi wenge unajua wengekimbilia msikitini kufika mapema sana. Lakini wasubiri tena adhana nini nini, wanasikia kule ami, wewe ndio unakuja. Walau yaalamuna, lau wangefahamu ma fil atama, kile kipatikanacho katika atama. Atama tusema sala ya Isha, eh? Pia faida na thawabu zipatikanazo kwenye swala Isha, kuiswali jamaa, wengejua kwa patikanani. Wasubhi, na kinachopatikana kwenye sala ya asubuhi, la tauhuma, wengeziendea sala mbili hizi kuziswali, walau habwan, hata kwa kutambaa. Yani kama mtu tuseme haumwa hawezi kutembea, basi engetambaa, lakini afike msikitini aipate Isha au aipate sala ya asubuhi jamaa. Kwa sababu hatujui hivyo, unapitwa tu. Hadithi rawahu al-Bukhari wa ghairi, imepokea na Bukhari na wengineo. Hiyo imeonyesha jamani ubora na fadhila za kuadhini pamoja na safu hizo na mambo haya yaliyotajwa. Hadithi ya pili, wa an Muawiya, kutoka Muawiya, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, akamtume kasema, Innal muadhinina atwalu nnasu anakan yauma alqiyama, hakika waadhini atwalu nnasi, yani ni watu watakaokuwa warefu zaidi anakan, shingo zao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Innal muadhinina, hakika waadhini, atwalu nnasi, watakuwa warefu kuliko watu wote, anaka, shingo zao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Hadithi rawahu Ahmadi wa Muslim wa Ibn Majah. Ikisemwa shingo refu, hii ni kinaya eh? Katika balagha wanaita kinaya. Kinaya unazungumza neno kinyume wa kusudia vyengine. Vile unavyozungumza lile neno wakusudia nini vyengine. Kwa mfano unasema Zaidu tawilu najadi, Zaidu tawilu najadi, yani Zaidi ana upanga mrefu kweli, Zaidi ana upanga mrefu. Ukisema ana upanga mrefu, unawezekana akawa kweli kabeba panga refu, kwa sababu kinaya ni kama majazi, tofauti yake ni moja, kwamba majazi inakuwa unazungumza neno kinyume na maana yake husika iliyowekwa, ila kunakuwa kuna karina inayokataa kufasirika maana ya hakika. Sasa majazi inakuwa ni hivyo nini, kinaya ni hivyo hivyo kwamba unazungumza neno kinyume na maana yake iliyowekwa, lakini hakuna karina inayozuia kukubalika tafsiri yake ya kawaida, kwa maana yaweza fasirika pia kawaida. Kwa ukisema Zaidi ana upanga mrefu, kabeba panga refu, maana yake unaonyesha katika hilo kusudia kwamba umekusudia kwamba Zaidi ni shujaa. Kivipi? Kwamba kama ana panga refu, maana yake inaonekana naye atakuwa mrefu. Mtu mfupi atabeba panga refu kweli? Yupo jamani? Kwa kuwa ana panga refu, maana yake naye atakuwa mrefu. Akiwa mrefu, maana yake kawaida mtu aliyokuwa mrefu kawaida anakuwa yuko shujaa shujaa, shekhe, au sinavyokuwa? Kwa unakusudia mtu kusema huyu shujaa, lakini unasema amebeba panga refu. Sasa ndo kama hii kwamba waadhini watakuwa na shingo ndefu siku ya Kiyama kuliko wowote, sio kama kongo majoka. Tupo eh? Hii inakuza kwamba ndio watu ambao watakuwa watakaoonekanwa mwanzo. Maana katika umma watu wamekaa pamoja, shekhe, mtu akiona shingo refu maana yake atakuwa humuoni, yeye ndio atakayeonekanwa mwanzo. Sio kama tuko pamoja? Yaani ni watu wa mwanzo kuonekanwa kwa sababu watakuwa si warefu. Sasa tena kina vimoro vimoro tena waliokuwa si waadhini wako chini chini, mtu akikukalia mbele mrefu shekhe kakuzinga, utakuwa huonekanwi. Kwa hiyo waadhini watakuwa na shingo ndefu kuliko wote siku ya Kiyama, manake wao watakuwa wanaonekanwa pamoja na zogo la watu litakalokuwepo, basi wanaonekanwa wao. Hizo ni katika fadhila za kuadhini na adhana. Jamani, tusijegombana, maana tuna baada ya leo hapa watu wakakamata maiki wakagombania vita mpaka tukapelekana kwa mufti kule, ikawa balaa, tushayachoka eh? Maana mufti ukienda ukimpelekea bwana, kuna ugomvi msikitini, wengine wanatafuta hizo njia tu, si ndio? Haya, wa anil Barra, hadithi ya tatu kutoka Barra bin Azib, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba nabii Allah, mtume wa Allah, kala kasema, inna Allaha malaikatahu, hakika Allah na malaika wake, yusalluna, wanawaombea dua, ala safil muqaddami, watu wa safu ya mbele, malaika wanawaombea dua, na dua za malaika mashehe hazirudi. Safu muqaddam, wanaombewa dua na malaika safu ya mbele. Walmuadhinu, na mwenye kuadhini, yaghfiru lahu, aombewa msamaha huyo, madda sautihi, kwa kule kunyanyua sauti yake. Akinyanyua sauti tu, Allah, kafutiwa, anaombewa msamaha na viumbe wote. Wayusaddikuhu man sami'ahu, na wanamsadiki na kumuamini kila anayemsikia. Miratubin, iwe ni kibichi, wayabisi, na kiwe ni kitu kikavu. Yani kama kuna vitu vibichi, yani vyenye uhai na visivyo na uhai, vyote vinamsadikisha, vinamjibu kweli bwana unachokisema. Anaombewa msamaha, lakini pia anasadikishwa na kila kinachomsikia yeye, min ratbin wa yabisi. Walahu, isitoshe na anazo thawabu yeye, Mithlu ajri, ana mfano wa ujira man salla maahu, wa walioswali naye. Sheikh, si mtihani huu? Kwa mfano humu tuko wangapi? We ukiita Allahu Akbar, basi wale waliokuja kuswali wote wale, kama kila mmoja akiswali sikaondoka mfano na thawabu 100, tupo na waliokuja kuswali 100, basi yeye aondoka na 100 100 mara 100, na ya kwake 100 itakuwa ngapi? Maana yeye ndo kawaita. Sheikh, fadhila ndogo hizo wampita huyo kweli? Kwa sababu hadithi imekuja wazi, man daa ila huda, si ndio? Atakayewaita watu kwenye uongofu, kana lahu min al-ajri, apata ujira mithla ujuri man tabi'ahu, mfano wa ujira wa wale waliomuitikia kwenye ile kheri aliyowaita. Sasa uliposema jamani, hayya ala sala, watu wamekuja, umewaita weye, basi kila atakayeswali pale kama kaondoka na 50 50 na kapata, lakini muadhini kapata 50 ya huyo kwa kumwita kwake, na yeye mwenyewe kaswali ana za kwake 50 mbali. Sasa 50 zangu na zako na za yule na samani kuonyesha vidole shehe, zote zote hii alo muadhini atupunja bwana. Hau kilijua hilo, si ndio zitaanza ngumi kesho tuanze kupiga kura huko eh? Na kuna baadhi ya misikiti kama ile iliyoko mjini shekhe, maana hii ya kwetu vichochoroni pia si wengi sana hata hivyo, lakini pia si kidogo. Sasa kama misikiti mingine mikubwa mjini huko shekhe, watu wajaa hapa mpaka nje huko, muadhini shekhe wampatia wapi? Ndio maana ukaamba siku ya kiyama peke yake kwenye uwanja ataonekanwa yeye mwanzo, lazima aonekane, wafanya maskhara wewe. Qala al-Mundhiri, amesema ya Mundhiri, rawahu Ahmadi wa Nasai, hadithi kwa Ahmad na Nasai bisnadin hasanin, kwa mategemezi yaliokuwa hasan, tena jayyidi, ni jayyid, ni mazuri tu. Hadithi ya nne, wana Abi Darda qala, kutoka kwa Abu Darda amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani yake akisema hivi, ma min thalathatin, hakuna watu watatu, la yuadhinuna, ambao hawataadhini. Yani nyie muwe muko mtaani muko watatu tu waumini, halafu musiadhini mukaswali jamaa, sawa. Wala tukamu fihim sala, na wala ikawa hapasimamishi kwa watu watatu hao swala ya jamaa, illa stahwadha alaihim shaitan, isipokuwa watatawaliwa juu yao na shetani. Ma min thalathatin, hakuna kikundi cha watu watatu, la yuadhanuna, ambao hawatakuwa hawasomi adhana, wala tukamu fihim as-salatu, wala ikawa hapasimamishwi kwa watu watatu hao swala, yani hawaswali jamaa, illa stahwadha alaihim shaitan, isipokuwa watatawaliwa juu yao na shetani. Hadithi rawahu Ahmad. Hadithi ya tano, an Abi Huraira takala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume amesema al-imamu dhaminun, imamu ndiye mwenye dhamana ya swala za watu. Al-imamu dhaminun, imamu ndiye mwenye dhamana za swala za watu. Kiarabu ukiambiwa dhaminu, mwenye dhamana, maana ya dhamana manake ukiharibu walipa, ndio maana ya dhamana. Tupo jamani eh? Wewe ukisikia kuna mtu kawekwa ndani ahitajiwa kuchukuliwa dhamana, si ndio? Basi ukenda ukimchukulia dhamana akiharibu vipi? Utaingia weye. Ndio maana ya dhaminu. Kwa hiyo al-imamu dhaminun, imamu ndiye mwenye kubeba dhamana ya sala za watu. Zikitengenea tengeneza yeye, zikiharibika yeye ndio atabeba. Tupo? Sasa uimamu tungekuwa twaujua jamaa, samaha nini? Tupo eh? Watu wasingefanyeje? Wasingeugombania. Leo watu wafanya mpaka shirki, ataka nini? Uimamu, jukumu kubwa. Lakini si maana yake tu akimbie uimamu kuanzia leo jamani, tufahamiane vizuri. Maana hapa msikitini kwetu wacha Mungu shetoka zamani, watu wao uimamu hawagombani, kila mmoja ukimbia hapa eh. Kwa hiyo al-imamu dhaminun, imamu yeye ndiye mwenye dhamana. Lolote lile msikitini likiharibika, imamu ndio dhamin. Walmuadhinu, Na muadhini mu'tamanu ni mtu mwenye kuaminiwa, aliyebeba amana za watu. Ye ni mu'tamanu, ni muaminiwa. Kivipi? Kwa maana muadhini, jamani, ni jambo si la maskhara, pamoja na fadhila zote hizo, lakini hatakiwi tu muadhini aje tu afanywe muadhini. Lazima muadhini mu'taminu awe ameaminiwa, kwa sababu muadhini kama hakuaminiwa aweza kupeleka mchomo jahazi. Kivipi? Uko mitaani watu wasubiri adhana, si ndio? Wakisikia adhana wajua wakati tayari, wanafanyeje? Kwa hiyo muadhini kwanza awe anajua nyakati za sala, ni muaminiwa. Kwa kuwa muaminiwa, ina maana Waislamu wote wamuaminiwe. Wakisikia tu Allah asema muadhini keshaadhini, keshaamini kwamba muda, wala hatizami tena saa yake, ahakikishe kwamba ushaingia kweli. Labda tena siku apitikiwe kweli kweli, akaadhini saa 4 za mchana, hapo watu wataanza kujiuliza vipi? Kwa hiyo muadhini ni mu'taminu, maana yake mwenye kuaminiwa, lazima aaminike. Mie sifai kuadhini shekhe, maana mie sikufichini hapa, unapoona naweza kusoma vitabu, lakini shekhe, nyakati za sala meza nipiga chenga. Kujua kwamba leo yaingia saa ngapi na dakika ngapi, hiyo ni habari nyingine hiyo. Na magharibi kesho yaingia saa ngapi na dakika ngapi. Hayo mambo ya muadhini, muadhini awe mweledi wa hilo, lakini si hilo tu, na mengineyo tutayaona inshallah. Kinyume na hivyo ataswalisha watu kabla swala bado. Uko majumbani wakisema Allahu akbar, Allahu akbar, wanasali kumbe muda bado, si ndio? Kwa hiyo si keshawaendesha mchomo mu'tamanu. Halafu Mtume baada ya kusema hivi akaomba dua, Allahumma urshudul aimma, Mwenyezi Mungu waongoze maimamu, kwa sababu si ndio dhaminu, wambeba dhamana. Mtume anawaombea dua, waongoze maimamu, urshud, waelekeze al-aimma, waghfiril muadhinina, na wasamehe waadhini, maana waweza waswalisha watu kabla wakati hawa, wasamehe sana hawa na wao. Hadithi ya sita, wa an Uqbata bin Amir qala, kutoka kwa Uqba bin Amir kasema, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume rehma na amani juu yake akisema hivi, ya ajibu rabbuka, anashangaa Mola wako, au anafurahia sana Mola wako. Ule mshangao wa furaha sio mshangao wa kuchukia. Ya ajibu rabbuka, yani anafurahi, bora useme anafurahi tu, anafurahi sana Mola wako azza wa jalla, aliye na nguvu, aliyetukuka. Anamfurahia nani? Min ra'i, anamfurahia na kumshangaa mchungaji ghanami wa mbuzi wa nyama porini huko, fi shadhiya, yani mchungaji yuko shadhiyati, yuko kwenye kilima jabali cha majabali au kipande, shadhiya kipande, bijabali, kwenye majabali huko huko, yuadhinu lisala, huko huko anakuta sala tayari, akaadhini kwa ajili ya sala. Allah anafurahi na kushangaa, sema da, huyu mja wangu bwana, huku pia maporini ana yeye hajasahau kuadhini na kuswali. Bijabalin, kwenye majabali, yuadhinu lisala, anaadhini kwa ajili ya sala, wa yusalli, na anasali. Basi fayaqulu Allahu azza wa jalla, katika kushangaa kwake na kufurahi kwake Allah husema, Allah azza mwenye nguvu wa jalla aliyetukuka, undhuru li abdi, anaambia malaika wake, muangalieni mja wangu huyu. Undhuru li abdi hadha, muangalieni mja wangu huyu, yuadhinu, anaadhini, wa yuqimu sala, na anakimu sala, yakhafu minni, ananiogopa mimi huyu. Basi nakwambieni, kad ghafartu li abdi, nshamsamehe mja wangu, wa adkhaltuhu aljannata, na nitamuingiza peponi. Hadithi rawahu Ahmadi wa Abu Daudi wa Nasai. Inshallah Sheikh atakaa pale sababu zile, lakini sisi tushafika hujatuita. Inshallah bwana, Allah akupe inshallah. Sababu mashru'iyatihi, sababu ya kuwekwa sheria ya kuadhini. Sababu mashru'iyatihi, sababu ya kuwekwa sheria ya kuadhini ni sababu gani? Shuri al-adhan, Imewekwa sheria ya kuadhini fi sanati alula, katika mwaka wa kwanza min alhijra, hijiria, ule mwaka wa kwanza Mtume alipohama kutoka Maka kwenda Madina, pale ndipo ilipoanza sheria ya kuadhini. Huko nyuma ilikuwa tu hawaadhini. Wakana sababu mashruiyatihi, na ilikuwa sababu ya kuwekwa sheria ya kuadhini, lima, kwa mujibu ambao bayanathu alahadithu, zilivyobainishwa na hadithi alatia zifuatazo. Ndio sababu yenyewe ilivyobainishwa na hadithi ambazo zitafuata. Hadithi ya kwanza, an Nafi'i, kutoka bwana Nafi'i, anna ibn Umara, anasema hakika Abdallah bin Umar kana yakulu, alikuwa akisema hivi, kana almuslimuna, walikuwa Waislamu, yajtamiuna, wakikusanyika, fatahayanuna sala, wakikadiria sala. Hawajui muda, mtu anakaa na sijui itakuwa sasa hivi tayari, sasa hivi wanakwenda kuswali. Sasa kukadiria tu, huna uhakika kwamba huna kitu cha kukuongoza. Wanakadiria, tahayanuna maana yake wanakadiria bisala. Kuna namba hapo kwa wale wenye kitabu kama cha kwangu, nambari 2 chini, anasema tahayanuna ay yaqdiruna, wakikadiria ahyana zile nyakati zake, liyatu ilaiha, ili waende kwenye hiyo sala. Yani kwa hawana kidhibiti kwa ufupi, kwa mtu anakadiria tu sasa hivi itakuwa tayari. Yatahayanuna, wakikadiria sala. Walaysa yunadi biha, na ilikuwa hakuna anayetangaza biha, kwa hiyo sala, ahadu yoyote, kuwatangazia jamani twende hapo, hapana. Kwa hiyo fatakallamu yauman, wakazungumza siku moja, fi dhalika, katika jambo hilo wakazungumzia, jamani vipi, mbona tunakaa tunakadiria, kila mmoja anakaa anapima tu, tunachelewa chelewa, inakuwa tufanyeni jambo la kutukusanya pamoja. Fakala baadhuhum, wengine wakasema baadhi yao, ittakhidhu naqusan, jamani tafuteni nakusa, kengele. Ikatolewa rai hiyo, ittakhidhu naqusan, chukueni kengele, mithla naqusi nasara, kama kengele la Wakristo, ile ngwa ngwa likipigwa mjue kwamba tayari kuswali, wapige kengele. Ikatoka rai moja hiyo. Wakala baadhuhum, wengine wakasema, bal qarna, bali gunda. Mimi kwetu waita gunda, wewe sijui waitaje, la kupuliza puu. Mie kwetu twaita gunda, wewe waitaje? Suri, pembe, sijui utajua mwenyewe, tafuta jina uite. Ehe, usilazimike kuita nitavomia. Mie natoka huko maporini huko. Kwetu huko twaita gunda. Wengine wakasema tutafute gunda. Yaani ikifika sema sala mtu alipulize ile puu kule kwetu, yani ukiwa samaki ukisikia ile ujue samaki wako huko. Tena watu ndio wanatoka na kwenda kununua samaki. Ukisikia linalia sana lile nalo. Kwa wengine wakasema bwana tupige hilo. Watu wakisikia tu wajua swala waje msikitini. Karna hilo Mithla karni al-yahudi, mfano wa hilo gunda la Mayahudi. Mayahudi inaonekana wao wanapiga hilo gunda wakiitana kwenye ibada zao. Lakini hii shauri zote Mtume akawa hakuridhika nazo, kwa sababu Mtume katika jambo ambalo likimshughulisha sana, Mtume alikuwa hapendi kufanya jambo ambalo wanalifanya Mayahudi au Manasara, anakuwa ni kama kafanana nao. Na ndio maana kuna hadithi sasa katukataza kwamba taalifu lyahuda wa nasara, jitofautisheni na Mayahudi na Manasara, yani wakifanya hivi nyewe fanyeni vingine. Na ndio maana katika Mtume kuchuki zake mpaka Jumamosi na Jumapili Mtume akifunga alikuwa kwa chuki za Mayahudi na Manasara. Wao si sikukuu siku ile wanakuwa sikukuu kwao, si ndio siku ya ibada kwao Jumamosi, kwa wale wa Sabato, si ndio? Na Jumapili kwa Wakatoliki. Kama si sikukuu yetu ni Ijumaa, japo hatuijui. Sasa yeye alikuwa katika kuchukia kwake anafunga kabisa, ili asionekane, asije kuona kama vile kwa pengine wanakaanga kaanga wanakula, mimi nafunga kabisa kwenda kinyume nao. Sasa hizi rai zilipotolewa Mtume kama Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye hakuridhika nazo kusema kweli. Kwa hiyo fakala Umar, Sayyidina Umar akatoa ushauri akasema, awala tabathuna rajulan, kwa nini hatumchagui kijana mmoja yunadi bisala, akatoa mnada wa sala? Yani Sayyidina Umar siku zote rai zake zilikuwa zinakwenda muwafaqan lilkitabi wa sunna.
Yeye raia akasema, jamani, tumchagueni kijana mwenye sauti kali awaite watu, si kwa gunda wala kwa kupiga kengele. Atoe mnada wa sala. Lakini sasa atatangaza vipi? Pengine apite sala sala, au sio? Ehe. Fakala Rasulullah sallam, Mtume akasema, ya Bilal, ewe Bilali, kum, simama wewe, fanadi bisalati, wewe utangaza sala wewe. Kwa hiyo Mtume akaiafiki rai ya nani? Ya Sayyidina Umar, kwamba sasa Bilali kachaguliwa, wewe utakuwa ndo mnadiji wa kuinadi hiyo swala, kuwatangazia watu sala. Rawahu Ahmad wal Bukhari. Tuko pamoja? Ya pili, wa Abdillahi bin Zaidi bin Abdi Rabbihi, kutoka kwa Abdallah mtoto wa Zaidi bin Abdi Rabbihi kala amesema, lamma amara Rasulullah sallama bin naqusa, wakati Mtume sallama alipoamrisha watu watafute hilo nakusa, kengele, liyudhraba bihi, ili lipigwe nasa, wapigiwe watu, fil jam'i lisala, katika kukusanyika kwa ajili ya sala. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine imekuja, wa huwa karihu, aliwaambia wafanye hivyo hali ya kuwa alikuwa anachukia yeye. Huwa karihu, hali ya kuwa anachukia. Karihatu, karihu. Kwa nini alikuwa anachukia? Limuwafikatihi linnasara, kwa sababu kwamba tendo la kupiga kengele linafanana na manasara. Basi huyu sahaba anasema wakati huo, tawafa bi, akaja kwangu, wa ana naimu, wakati nimelala, rajulun, kaja kijana, nikaota kwa ufupi. Kuna kijana usingizini kaja, yahmilu nakusan, amebeba kengele, fi yadihi, mkononi mwake. Fakultu lahu, nikamwambia mimi usingizini mle, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, atabiu nakusa, wauza hii kengele bwana, utuuzie sisi? Usingizini hiyo. Kala, yule kijana usingizini akamwambia, madha tasnau bihi, wewe unataka la nini hili kengele? Kala, akasema, fakultu, nikamwambia, nad'u bihi, nataka tuitane kwa kengele hiyo, ila sala, kuwaita watu kuja kwenye sala. Kala, yule jamaa mwenye kengele akamwambia, afala adulluka, hivi sikufundishi, alama, kitu ambacho huwa khairu min dhalika, kilichokuwa bora zaidi kuliko kengele? Fakultu lahu bala, nikamwambia kwa nini, nifahamishe bwana. Kala, akasema yule bwana usingizini, takulu, basi utasema hivi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Si tafsiri tunaijua jamani? Na kwa hiyo kafundishwa kusema hivyo usingizini. Yaani Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, ile Allahu akbar, Allahu akbar. Haya. Anasema falamma asbahtu, sema nilipoamka, ataitu Rasulullah, nikamwendea Mtume sallama, fa akhbartuhu, nikamueleza, bima raaitu, nikamueleza kile nilichokiona usingizini. Faqala, Mtume akasema, innaha la ru'ya haqqun insha Allah, hakika hiyo ni ndoto ya haki insha Allah, akipenda Allah, hiyo ni ndoto ya haki. Kwa maana sasa huo ndio wito wa kuitana. Fakum, akamwambia haya, simama maa Bilali, simama pamoja na Bilali, faalqi alaihi, mtamkishe, ma raaita, ulichokiona usingizini. Faliyuadhin bihi, ili aadhini Bilali. Kwa nini? Fa innahu anda sauta minka, kwamba mtamkishe Bilali, yeye ndiye aadhini, kwa sababu Bilali anda sauta, ndiye mwenye sauti kali, minka, kukupita wewe. Kwa hiyo sifa moja ya muadhini hii jamani, Muadhini atakiwa kwanza awe ni mwenye sauti kali. La kwanza hilo. Ameoteshwa Abi Mahdhura ndio alioteshwa adhana, lakini Mtume hakumwambia adhini wewe, ambia mtamkishe Bilali. Tuko pamoja? Hapa kuna mambo mawili tutapata. Kwanza, muadhini awe na sauti kubwa. La pili, muadhini afundishwe, si anyanyuke afanyeje. Aliambiwa mtamkishe nani? Bilali. Hivyo ulivyofundishwa wewe mfundishe, maana mtamkishe, atamke hivyo. Sheikh, kuna watu waadhini vibaya humu, maana kuna watu shekhe weshazeeka vizee, lakini hawataki, sijui ndio zile sababu wazitaka zilizotajwa zile. She mpaka tena sauti hana tena, azini kama jogoo hasikilikana. Akibaru, Allahu akibaru, akibaru, wengine akibaru, Allahu akibaru, makosa matupu. Kwa hiyo muadhini kwanza sifa hizi mbili awe nazo, sauti kali, pili afundishwe. Kuna watu wanaadhini vizuri, lakini pia tatu atakiwa pia awe na sauti nzuri, eh? Kuna sahaba mmoja ilipokusha kuja hii adhana, nimemsahau jina, basi siku hiyo kakaa nyumbani mwake akawa anafanya kuadhini mwenyewe tu usiku. Ile kukaa saa nyingine unakuwa si kama yule unakaa saa nyingine mtu anaimba, yeye akawa haimbi, anakaa akawa anaadhini mwenyewe usiku nyumbani mwake, anajaribu kukariri adhana. Mtume apita pembeni, amsikia ana kinanda kweli kweli, akamwambia, bwana wewe una kinanda kama cha Daudi, utakuwa muadhini wewe. Kwa hiyo muadhini pia awe na sauti nzuri, sio na sauti kala kwangu, lakini si sauti nzuri tu, tufahamiane, sauti nzuri lakini awe kafanyeje? Kafundishwa. Kuna watu wana sauti nzuri lakini wanakosea katika kuadhini, wanatia idghamu pahala hapana idghamu. Unamkuta mtu hayya, jamani, tena hii kweli vipi? Kile hii kweli sahihi? Hayya ala, unakuta shekhe inapigwa hiyo hai, sio hivyo. Japo kama atakuwa kweli anaghani vizuri, wewe unasikia raha, lakini makosa. Ndio maana akasema Bilali, akaambiwa huyu mtamkishe nani? Bilali, kwa sababu wewe si ndio ulifundishwa usingizini, kwa hiyo ulijua ulivyofundishwa, mfundishe Bilali. Bilali hakukurupuka akaambiwa bwana adhini, ila alifundishwa. Na adhana ya Bilali ilikuwa ni kuadhini neno moja moja, ndio alivyokuwa akiadhini kwa mujibu wa riwaya, eh? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tuko pamoja? Sijasema kwamba ndio adhana iadhiniwe hivi tu, eh? Na wengine wakiadhini ya kuunganisha. Lakini sasa pia tunarudia pale pale kwamba mtu afundishwe. Kuna mwingine anaunganisha, anasema hivi Allahu akbar, Allahu akbar, si ndio? Sawa, hiyo kosa liko wapi? Allahu akbar, Allahu akbar, si ndio? We madhali umesema Allahu akbar hukusimama, basi ile alifu mbele ife, sio tena Allahu akbar, Allahu akbar tena, itabidi Allahu akbar, Allahu akbar. Tupo jamani? Tajwidi ifanye kazi. Usighani pahala hapaghaniwi, usifanye idghamu pahala hapana pa kudaghamisha. Sasa hapa kidogo itakuwa watu sasa hawakimbilii tena, tarudi nyuma kidogo, eh? Allahu akbar. Naam.
Ya Bilali kum fanadi bisala. Rawahu Ahmad wal Bukhari. Hadithi ya pili an Abdi, si ndio hii? Wapi nishapotea mimi. Sawa sawa. Anda sauta minka, kwa sababu Bilali ana sauti kali kuliko wewe. Kala kasema fakumtu, nikasimama maa Bilali, pamoja na Bilali, fajaaltu, nikawa alqihi, namtamkisha alaihi, juu yake, wayuadhinu bihi, na akawa ndo anaadhini, anamtamkisha ambia hebu adhini sasa. Hapo sivyo hivyo, fanya hivi, mpaka akaelewa. Qala akasema fasamia bidhalika, wakati namfundisha Bilali, Bilali sasa nishamwambia hebu sasa toa vitu nisikie, tupo. Fasamia bidhalika, akasikia maneno yale. Omar, Saidina Omar asikia, Bilali aadhini, afundishwa kuadhini si kwa sala, aadhini manake afundishwa. Kama vile umemsomesha mtoto Qur'an, akwambia he, soma, wamsikiliza. Sasa aadhini asikilizwa na mwalimu wake. Omari huku yeye kasikia hiyo adhana yaadhiniwa. Wa huwa fi baiti, akiwa nyumbani kwake Omar. Fakharaja, Omari akatoka nyumbani, yajurru ridaahu, anaburura nguo zake, maana hata zile nguo kuvaa hazivai uzuri, anaburura mbio, maana yake anakuja. Yakulu, alipofika akasema, walladhi ba'athaka bilhaqi, na kuwapia Muhammadi na aliyekupa utume wa haki. Laqad raaitu, nimekiona na mimi, mithla alladhi raa, kama hichi alichokiona. Ndio maana akashanga, naye aliota ndoto kama ile. Sasa hajaja kusema asikia vile alivyofundishwa tayari huko atamkwa. Nani huyu? Sema nimeona kama hichi na mimi usingizini. Qala, akasema, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, falillahi alhamdu, Allah ndio anastahili kushukuriwa. Rawahu Ahmad, hadithi kwa Ahmad wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Ibn Khuzaimah wa Tirmidhi, wakala, na akasema hasanun sahihu, hadithi ni hasan tena ni sahihi. Inshallah tutakuja kuondokea kaifiyatuhu, jinsi ya uko kuadhini, kaifia ya adhana iko vipi. Tuweke hapa leo inshallah, wallahu aalam. Kama kuna swali tuulize. Naam. Kuna swali? Haya, swali jamani linaulizwa vipi? Unaswali peke yako na hujaadhini yakubalika? Ikiwa wewe unasali maporini, kama tulipita hadithi hapa basi unatakiwa uadhini, ila usiadhini ile ya kuita watu kule, huna wa kumuita. Unaadhini tu ya kujisikia mwenyewe pale na wanakusikia wengine wanakusikia, unatakiwa lazima uadhini kwa mwanamme. Lakini sasa umekuja hapa msikitini pashaadhiniwa, watu weshasali, we hauna ulazima wa kuadhini. Ukitaka utaadhini, lakini si kwa bomba tena, kidogo dogo alafu utakimu utasali. Lakini ukitaka huadhini tena, unakimu tu wewe unasali, madhali tayari watu washafanyaje, peshaadhiniwa. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.